LiveNaGee, ladies and gentlemen, ni session nyingine tena ambayo huwa nazungumza na mtu kwa kile either anachokijua ama kile ambacho amekipitia. Na leo nipo ndani ya DRC. Dunia ina mambo mengi ambayo yanaendelea. Kama umepita kwenye ukurasa wetu wa YouTube, utakuwa umeona kile ambacho kinaendelea kati ya Putin pamoja na USA na kile kinachoendelea Mashariki ya Kati pia. Dunia ina mambo mengi kiasi kwamba kuna baadhi ya sehemu za dunia zinasahaulika kwa sababu sometimes wanasema kwamba kuna njia mbili za kutatua matatizo. Moja, utafute utatuzi wa hilo tatizo ama jawabu, au mbili, utafute tatizo kubwa kuliko hilo ulilonalo. So ndicho kinachotokea kwenye dunia sasa hivi. Tulikuwa na M23 ndani ya DRC na ndani ya Sudan pia kuna mambo meusi mengi yanaendelea, lakini ndani ya Ukraine pia kuna mambo mengi yalikuwa yanaendelea. Then tukageukia Mashariki ya Kati, kati ya Israel na kinachoendelea na mwenzake Iran. So you can see kwamba dunia inasahau, lakini ukweli ni kwamba on ground kuna vitu vinaendelea, vingine ni negative, vingine ni positive. So tuliwahi kukuletea hapa kuhusiana na kinachoendelea baada ya M23 kuvamia eneo la Kivu ya Kaskazini na Goma kiujumla, na tukaongea hapa na meneja Mwafrika. Sasa maisha yakoje baada ya kile ambacho tulikisikia? Je, ni kweli kwa sababu tu attention ya dunia iko kule basi vitu vinaendelea salama? Sio kweli. Sasa mtanisamia, leo inabidi nifanyie sebleni kwa sababu TANESCO wamefanya yao. Nataka namsubiri meneja Mwafrika hapa niweze kuzungumza naye akiwa pale Goma DRC. Na huyu jamaa niliongea naye, na ukifuatilia, kama umefuatilia hizi session mara nyingi kwenye YouTube ama kwenye East Africa Radio, niliongea na huyu jamaa akiwa eneo ambalo waasi walikuwa wamevamia. Na baada ya hapo meneja Mwafrika maisha yalikuwa magumu, sehemu yenye vita, hata kama kitisho sio cha kifo chako, kuna idea tu kwamba maisha ni magumu kiasi kwamba hakuna biashara inafanyika, usalama ni mdogo, so akaenda Uganda. Amekaa Uganda muda mrefu sana. Brother, wema?
Yo yo, peace peace peace, madini.com.
Wow, ni eneo gani blaza hapo ndani ya DRC?
Tupo fresh, tupo fresh, Mungu anajalia, usalama upo, tuko tayari, tuko salama.
Okay, niambie ni sehemu gani upo?
Anaishi Goma kama kawaida, ndo nyumbani, ndo home, hapa ndo kizazi kilipo, niko home.
Wow, hebu niambie, tuanzie pale pale tulipoishia. Maisha baada ya M23 yapoje ndani ya Goma?
Kwa hiyo kiukweli, pitia changamoto nyingi sana, changamoto nyingi sana, tumeona mambo mengi mzee. Anasema heri kuishi kuliko kufa. Tumeona, niseme mambo yako fresh kileo, tunaona mambo yanazidi kuwa mazuri. Ukicompare ngizi mambo yalikuwa na mambo yalikuwa mwanzo.
Okay, unamaanisha nini? Maanake baada ya M23 kushika hilo eneo, maanake usalama umerejea, biashara zinaenda vizuri, na unasema maisha ni mazuri kabla ya hata M23 hawajaingia hapo. Hebu tuelezee kidogo.
Niseme kuna uzuri na ubaya. Pengine pamoja na muda nitakuwa mwazi, nitakuwa wazi sana, lakini tukisema tucompare government na M23, mimi kwanza kama mwanaharakati kuna mambo kadhaa ambayo ninafurahia kama mwanaharakati. Sema nitakasirika maana mambo yamekuja kivita, imekuja kabla ya vita, lakini kwa tunavyo sisi tegemea kama wakaaji, nikiongea ukweli, kuna mambo kadhaa ambayo mimi nimependa leo ambayo ninapenda. Tukianza kwanza, nikiongelea kwanza usalama security. Mwanzoni ulikuwa hauwezi ukatembea usiku Goma na simu yako mikononi. Unachukua simu mikononi, hautakuwa haujiamini, maana hata ukikutana na askari hiyo simu itakwenda itachukuliwa kinguvu, pesa zako. Lakini watu M23 tunakutana nao usiku, tumekuwa kama tumejiamini, unaelewa? Sema ukiwa haujiamini, mfano una zile mbinu zako ambazo sio sahihi kufatana na namna zao za kutumika. Mfano wao wanawinda mtu ambaye mfano alikuwa askari, mfano una contact na askari fulani, mnaongelea mambo yenu nini, pale ndo utakuwa unawaogopa. Lakini wakikuchukua wakikushika huko kwenye njia ambayo iko sahihi, huko mikononi salama, hawachukui kitu cha mtu kwa nguvu, hawapori mali ya mtu, wako fresh. Kwa hiyo namna security, unaelewa? Maana kuna ule muda waliweka hata waliweka kusaka msako fulani ya kusaka masilaha manyumbani, unaelewa?
Wanazingira mgini, wanasaka masilaha ili kupunguza uhalifu. Maana baada ya vita majeshi wengi si walijificha manyumbani, majeshi wengi si walitupa masilaha, waporaji wakachukua, wezi wakachukua masilaha wengi kati ya wale majeshi nao wakajificha manyumbani. Kwa hiyo silaha zilikuwa nyingi na ziliongeza kwa changamoto ya kukosa usalama.
Wow, I say ni habari njema sana kwa maana ya upande wa mwananchi kwamba unasema maisha ndani ya M23 ni mazuri. Kwa hiyo sasa hivi mnaendelea na biashara zenu freshi, lakini uliniambia kwamba kuna kipindi uliondoka ukaenda Uganda.
Ndio nilikuwa Uganda.
Tupe maisha ya Uganda kidogo, haujawahi kushare na sisi. Ulienda ukaishi kwenye kambi ya wakimbizi, lakini ukaona ni bora urudi kwenye nchi yako ambayo kuna matatizo ya amani, ya kivita kuliko ukae kwenye nchi ya wengine. Nini ilikufundisha maisha?
Unaona kwanza nazoeaga sema hapa kwenye madini.com, mbali ya kusoma kidogo najielewaga kama mtu mwenye akili. Unaona, kichwa changu kimeshawahi nidanganya kuwa nina akili nyingi, ndio hivyo mimi nimejidanganya, unanielewa?
Okay.
Sasa zile akili zangu naendaga nazo na namna ninavyozani na ninavyozidanganya, na nikiona hatari naombaga Mungu, Mungu unitangulie. Kwa nini nasema hivyo? Mimi kutoka Goma niende Uganda kwanza haikukuwa ajili ya maisha, ilikuwa ajili ya kukimbia vitisho ambavyo nilikuwa navyo, unaelewa? Maana mimi kabla niseme kabla vita haijaanza, mimi kama mwanaharakati kuna zile issue ambazo nilikuwa nafanya, unaelewa? Mimi naongeaga ukweli. Ikiwa kama unakumbuka kipindi ambacho kilipita, sisi kama M23 tatawala, kama ni government, twende kwa ukweli, sisi tunaenda kwenye haki. Mimi sio mwanajeshi, mimi nitaongea kama binadamu. Ukweli ni ukweli. Kama ni M23 imeongea ukweli, tutapiga mikono. Kama ni government tutapiga mikono. Sasa ni kama vile mambo ambayo nilikuwa naongea, unaona hapa nikisikia M20, nikisifia M23 government itakwazika, itasirika. Nikisifia government M23 itakwazika, unaelewa? Sasa ni kama vita ilivyoingia, kuna kundi fulani ambayo ilianza kunisaka eti nilikuwa nikiwaangushia, nilikuwa nikiwanyonga kimaneno, kimasemi, nilikuwa natumia audience yangu ama watu wangu ili wawachukie. Kwa hiyo hii ni nafasi, maana vita ilipoanza ilikuwa nafasi ya kulipishana kisasi. Mtu akikuchukia unakufa, mtu akikuchukia unafungwa, mtu akikuchukia unauawa, unaelewa? Ilikuwa kama nafasi ya watu hao kunilipiza kisasi, maana mbele hawakuwa na hiyo power, hawakuwa na hiyo nguvu, unaelewa? Kuokoa nafsi yangu na kuokoa maisha yangu iliomba nikimbie kwanza, iliomba nikimbie, maana hata nikijiamini kivipi, cha muhimu ni maisha. Nikifa maisha yangu itakuwa imekwisha, stori zangu zinakwisha, unaelewa? Lakini nilichokikuta sasa Uganda ndo sikupenda, nikuwe mkweli. Uganda mimi nimezunguruka sana sana, nimetembea sana Uganda, nimefanya Uganda miezi 3, na zile miezi 3 sijapenda kitu chochote, sijapenda kabisa.
Wow. Ulifikia kwenye kambi ya wakimbizi au ulifikia Uganda mitaani kawaida?
Nilifikia mitaani,
Okay.
nilifikia mitaani, maana nina mabrothers, nina mandugu, nina jamaa kule ambao nilipofika kule au walinishauri bro, ili uwe hapa sahihi, ukuwe hapa kwenye njia ambayo iko halali, inaomba uwe na documents zinazokuruhusu kuishi hapa. Kwa hiyo ili uwe zile document hapa, mtu ambaye hana document wanazihitaje, kama hauna national card, national ID, unaelewa? Mtu ambaye hana national ID inatakiwa awe na refugee card,
Okay.
unanielewa? Ndo akanipa maelekezo na idea niende kambini ya wakimbizi ili nitafute kadi ya wakimbizi ili ajili ya usalama wangu,
LiveNaGee.
unanielewa?
Niliingia kwenye kambi, nilifanya kwenye kambi wiki mbili, nikapata kadi. Kadi nilipata ya mkimbizi, na ili upate hiyo kadi inaomba usaini kwamba hautarudi nyumbani kwenu, hautarudi nchini mwako.
Okay.
Unanielewa?
Okay.
Nilitakiwa kusaini ili maana waliniambia vitambulisho hivyo ndio usalama wangu. Nilitakiwa kusaini, nikasaini, sitarudi Kongo, ninakubali mnipe kadi, wakanipa kadi. Unaelewa? Lakini usalama wangu nao sikujiamini kisana, maana kuna zile nisemeje, kuna zile vitisho ambavyo niliendelea pata nikiwa Uganda.
Okay.
Unanielewa?
Okay. Kama vitisho gani?
Nilielewa kwamba
Kama vitisho gani?
vitisho vya wale watu ambao vile vitu ambavyo nilikimbia Kongo nilianza kuviona Uganda, nikapata tetezi kuwa wale watu uliowakimbia Goma wamekukuta Uganda.
Okay.
Unanielewa?
Okay.
Ilitakiwa niende kwenye ofisi OPM, unaona, kwa Prime Minister wa Uganda ili nione kama nitaweza nikapata hata asylum seeker.
Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Lakini sikupokelewa mzee, sikupokelewa. Uganda walijifanya kama vile hawakielewi Kiswahili. Unanielewa? Mimi naongea Kiswahili tu, naongea na Kifaransa. Kiingereza changu ni siko mgumu sana Kiingereza, maana nikiongea Kiingereza na mtu ambaye anajua Kiingereza ataelewa kwamba sijui chochote. Unaelewa? Na iliomba watumie matranslator ili watranslate mimi nataka nini, nimeomba nini. Lakini tulielewa kule kwamba kwenye ofisi za kwao Wakongomani ni watu ambao hawapokelewi kule, kunapokelewa ma Ethiopians, unaona?
Okay.
Watu ambao wanatoka kama vile Makenya, lakini Kongo ni kama nye bro wewe usubiri nini? Kwa nini? Unaona wanakudharau.
Kwa nini?
Na mimi sijui mzee, hata mwenyewe sijui, nasema vipi mzee ananidharau hivi? Unamwambia mie sijawahi sija hapa kuwaomba pesa.
Kwa hiyo Uganda hawaongei Kiswahili.
Niko hapa.
Ni sehemu gani ya Uganda ulifikia ambayo hawaongei Kiswahili?
Nilifika Kampala mzee,
Okay, Kampala hawaongei Kiswahili kaka?
wanaongea Kiganda na Kiingereza. Waswahili ni wadogo na hawajui Kiswahili, hawakielewi.
Okay. Kazi.
Wanaongea Kiswahili Kampala ni mapolisi, wa polisi tu, watu wa polisi.
Okay.
Kisha na wao Kiswahili wanachokiongea sio hata Kiswahili cha Tanzania, sio cha Kenya, sio cha Kongo, ni Kiswahili cha kwao, hawakielewi nao wenyewe.
Kumbe ndo maana hata wasanii wao walikuwa wanaimba Kiswahili kama Juliana Kanyomozi, baadaye wakaamua kuimba tu kikwao.
Na ule anayeimba Kiswahili Uganda ni ambaye aliwahi toka Uganda, lakini hawakijui Kiswahili.
Okay. Lakini Chameleone ni mkubwa sana nani Uganda, si ndio?
Unaona mfano wa kina Chameleone wale ni wasanii international, kukielewa Kiswahili anaweza hata akakijifunza, unaelewa? Ni kama sisi hapa Kongo wapo watu ambao wanaongea Kiingereza lakini sio lugha yetu.
Yeah.
Ndo hivyo.
Wewe umekuwa mnaongea kwa hiyo nyinyi mnaongea Kifaransa hadi mtaani kabisa, hadi bibi wa zamani anaongea Kifaransa fresh.
Hapana, sio hivyo.
Okay.
Kifaransa, wanaoongea Kifaransa ni watu ambao wamesoma. Kama nyie Tanzania, wanaosoma sana wanaongea Kiingereza.
Okay.
Huku nako watu ambao wamesoma wanaongea Kifaransa kama sisi hapa Kifaransa mzee, na mimi najikubali.
Okay, sawa. Nyie mnaongea lugha gani? Kwa sababu najua Kinshasa wanaongea Lingala, Congo Brazzaville.
Lingala.
Nyinyi upande huu ambao mnaongea Kiswahili zaidi, mnaongea lugha gani nyumbani?
Tunaongea Kiswahili.
Oh.
Hapa Goma tunaongea Kiswahili. Sema sio Kiswahili kama chenu, lakini tunaongea Kiswahili. Ni Kiswahili. Mtanzania ukiongea mimi nitakusikia vyote, lakini mimi nikiongea Kiswahili changu kukielewa wewe ni ngumu.
Hamna. Kwanza una Kiswahili kizuri sana. Mbona tunakuelewa sana?
Basi
Tumeshakuzoea na nadhani napenda hiyo test ya Wakongo. Unajua Wakongo mpo Tanzania sana eh?
ndio
Kwa hiyo ukaona maisha ya Uganda ni magumu kwa sababu ya lugha, jinsi wanavyowatreat Wakongo, ukaamua kurudi ndani ya Goma. Na unasema maisha ya Goma na M23 fresh kabisa.
Kilichonirudisha sasa ni nini? Kwanza, changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo Uganda. Mimi nilifikia kwenye nyumba ya familia, unanielewa?
Okay.
Kule kuna brother wangu, little brother, ni mdogo wangu ambaye ameishi kule tangu zamani, ambaye alinipokea. Nilikuwa fresh na tukaanza mikakati ya kunitafutia kazi. Unanielewa? Si nyumbani home kuko hatari, mimi nimekimbizwa home, inaomba kule nitumike, unaelewa? Sehemu zote ambazo nilikuwa nikiomba kazi, changamoto kubwa ambayo nilikuwa nikikutana nao ni lugha.
Okay.
Wananiambia brother, wewe itakuomba ufanye hapa zaidi ya mwaka mmoja ukielewe kwanza Kiganda, ndo tutakusaini kama mfanyakazi hapa.
Okay.
Unanielewa? Wakati mimi navyohesabu maisha yangu naona muda mwaka mmoja ni muda mrefu, unaona sina kazi. Mwaka mmoja nitapataje network, internet inanunuliwa, sina pesa. Pesa hizo pesa zitatokaje? Nitazipataje? Nitakuwa nikiita home wanitumie pesa? Hapana. Unaelewa? Ndo idea yangu, maana kiukweli sikuwa na pesa, sikukuwa na pesa nyingi, nilikuwa tu na pesa ya kula. Mfano naita mama nyumbani, nampigia mama ananitumia pesa kidogo na kula, unaona? Na sasa nikapata idea hapa, mwaka mmoja sitaifanya hapa, wacha niulize Goma mambo yakoje, unaelewa? Si tunawasiliana na familia maana home kwetu si nina marafiki hapa Goma, marafiki zangu nao walinisaidia kwa kufanya utafiti, unaona ishu ya huyu jamaa ikoje, na unaweza ukatoka hata wewe unaweza ukatoka Tanzania, sio watu wote utawalaga utawaambia naenda Kongo, lakini kuko watu utawaambia naenda Kongo sababu ya hiki na hiki,
Kweli.
unanielewa? Marafiki zangu ndo wakanihakikishia one day kwamba wale jamaa walikuwa wakinitafuta wameshikwa,
Wow.
unanielewa?
Yeah.
Wameshikwa, wamewekwa. Maana M23 tukiongea ukweli, mimi mkongomani mwenzangu anaweza kanisikia vibaya, unanielewa? Lakini M23 mzee, kwa usalama wana usalama.
Wow.
Tuambiane ukweli, huu ni ukweli.
Yeah.
Usalama wana usalama, huu usalama wao wanao.
Wow.
Wakijua we ni mhalifu mzee, hata ujifiche watakushika tu, itika ukatae.
Okay.
Wanatumika kama wazungu fulani mpaka sisi wenyewe tunashindwa kuwaelewa, unaona? Sasa sisi ambao tunajiita wanaharakati kuna zile muda tumeanza kusema hata changamoto tu ni kwamba hatuelewani nao kwa lugha, lakini wangebaki.
Okay. Kwa hiyo kuna mercenaries wazungu bado.
Hawana wazungu,
Okay.
wanaongea Kinyarwanda.
Oh.
Wanaongea Kinyarwanda. Sasa sisi wengine hatuelewi Kiswahili, ndio hapo tunakuwa tukiwaogopa, maana hata wakikufunga mtashindwa kuelewana kwa lugha, lakini hawana tatizo.
Okay. Kwa hiyo mnaona wanajeshi wanapita mtaani ni wanaongea Kinyarwanda fresh, lakini wanasimamia usalama.
Mzee wako hivi sema kitu ambacho wamezidisha nao pia ubaya wao ni hizi mnazitaje mataxi
Kodi.
makodi kodi ana kodi nyingi mzee, kodi
Kwa hiyo maana yake imeshakuwa wazi kabisa hao jamaa wanatokea Rwanda.
Kuna ile muda tutalipa hata na kodi ya kuongea.
Kwa mfano kuna kodi gani na kodi gani sasa hivi ambapo mnawalipa?
Mzee, Kodi ziko nyingi, kodi ziko nyingi. Kuna kodi za uchafu, sijue kodi za kuishi, sijue kodi. Sasa ni kodi za Kifaransa huwezi ukazielewa kwa Kiswahili, lakini wana kodi nyingi mzee, kodi ziko nyingi.
LiveNaGee.
Kwa hiyo usalama upo wa kutosha, lakini kodi ni nyingi.
Kodi ni nyingi na hatujasema kwamba wameshatia usalama kwa 100%, lakini mzee, ukweli ni ukweli. Mwafrika kama after hii video nitakufa sijui, lakini tukitwala government yetu na hii government ya M23, mzee, Kinshasa mubadilishe, mukopi Kinshasa, mukopi, mnaona
Lakini sasa lakini wananchi mnasemaje kwa story mnazopiga mtaani mkiona kwamba hawa ni watu ambao wanaongea Kinyarwanda, ni wanajeshi ambao sio wa kwetu, lakini wapo ndani ya nchi yetu? Story nyingi watu wanakubali kama wewe, au mtaani kuna watu wananung'unika?
Bo tukienda na huyo spirit ya kizalendo inakera, unaelewa?
Okay. Sure.
Kwenye spirit ya kizalendo inakera, lakini tukienda tena kwenye spirit ya kidiplomasia ni hivi ndivyo ilitakiwa, unaelewa?
Wow.
Maana mimi naweza kaambia watu nikipataka neema, nishawahi tena sema hapa, nikipataka neema wakongomani waelewe Kongo kama kichwa changu, unaona, tuelewe vitu kama tunapaswa kuelewa. Pengine hatungekuwa na tusi watu na hatungekuwa na pana sheria, tungekuwa naelewa mambo na tunaongea ukweli. Maana M23 nazoeaga sema sio watu ambao wanalala tu nyumbani kwao wanasema twende tupige Kongo,
Sure.
unaelewa?
Nakusoma.
Kama vita ni plani, kila plani ina sababu. Kwa hiyo itakuwa ni haki ambao wamedai, wamegoma kupewa haki yao, wanasema tutumie nguvu. Maana mzee, tukiongea kiukweli ni changamoto tu ni kwamba watu wanaanzaga kuogopa kuongea ukweli, tunaogopa ukweli. Lakini hii vita ya Kongo hata mtoto mdogo wa leo ashawahi elewa, anaanzaga elewa hii vita inatokana na nini,
Rasilimali ulituambia.
unaelewa? Sasa sisi wengine tumeelewa kwamba kinachoua Kongo ni hiyo ulafi, ulafi wa vyeo. Ulafi wa vyeo. Kama mzee, kama madini.com tumekala mezani tumesema Mwafrika kila tukifanya interview utakuwa nachukua $10. Kisha tunafanya interview 5, hamunipe $10 zangu, mimi niwaachie tu?
Yeah,
Sitawaachia.
definitely.
Nitatafuta ingine nafasi, nitatafuta ingine njia ili $10 zangu ni zile.
Yeah, umeeleweka sana manager Muafrica. So kwa kuelekea mwisho, nilikwambia sitachukua muda wako mwingi sana. Umehamia kwenye music sasa hivi.
Ndio.
Uliniambia kuna kijana mnajipanga kumleta, kuna vitu mnafanya vya kwenye muziki.
Ya, kuna msanii ambaye amekuja, anaitwa Zemingongo.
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 Zemingongo. Huyo ni anaimba, anarap, anaimba au ni bolingo?
Anaimba na ana zile style za ki-international. Ni upcoming ambaye ametokelea, anatokezea, ana kipaji kabisa. Kwa hiyo tungali tunakaa na timu yake, maana alikuja na timu yake, tukajadili, tukawasiliana tuone tutafanyaje ili Zemingongo nao awe superstar.
Okay.
Unaona, maana hapa Goma tumebahatika kupata superstar wawili. Kuna Bargos ambaye na respect sana. Bargos amefanya nyimbo na Rayvanny, amefanya nyimbo na Lody Music, amefanya nyimbo na Koffi Olomide, ni mtoto hapa Goma.
Okay.
Leo amechukua tuzo za mingi, amechukua tuzo zingi East Africa, Kenya.
Okay.
Kuna dogo mwingine anaitwa Joe Like, naye ni big bro wangu Joe Like.
Joe like, Joe like.
Amefanya hit kubwa, mimi nadhani Tanzania mumesikia nyimbo inaimbwa hata kama mtuite kumalinye zenu, nadhani huo wimbo ushawahi usikia.
Okay, okay.
Wame remix na Hero, unajua Hero ambaye alikuwa atumika kwa Yusufa France, Ufaransa.
Okay. Okay.
Wamefanya remix na Innoss'B. Sasa tumesema Mji mkubwa kama Goma haiwezi ikawa na superstar kama wawili watatu tu. Pako wengine wasanii lakini ni kama wana force lakini hawajafika pale.
Okay.
Ndo tumepata huyo Zemingongo, ni kijana mdogo ambaye tunamwamini sasa. Tumeanza amini uwezo wake, tumeona anaweza nini, anafanya nini, atafanya nini. Kwa hiyo kazi iko mezani, kazi iko mezani. Naamini muda ukitimia tutawajulisha na tutawafahamisha kwa Wazee Mingongo ametokelea. Maana kuna wale wasanii ambao, kuna msanii mmoja mkubwa mwingine anaitwa Cisco Rwaga.
Cisco Raga.
Nadhani hapa juzi juzi amekuwa hata East Africa Radio, alikuwa na management yake East Africa Radio na Wasafi TV.
Okay.
Wao nao ni ma big name ambao ziko natokelea Goma, lakini mimi kama manager wa muziki sijaridhika. Na kuwaka na zile ndoto Goma itoshe hata jina 10, tuwe na jina 10 international ambazo kama huyu amegonjwa huyu anaweza akaperform.
Wow. I say karibu sana na nikutakie kila laheri. Nimependa kwamba umerudi sasa hivi maisha yanaendelea ndani ya DRC. Nimependa pia kwamba umeniambia M23 sasa hivi vitu vimekaa vyenyewe, mambo yanaenda shwari. Na kikubwa kama mwananchi nadhani unagundua kwamba ni amani. Nakumbuka kwenye live zilizopita uliniambia kwamba nchi yoyote usije ukaomba vita. Yaani hata kama watu wamuelewani vipi, vita sio kitu cha kukiomba. So la mwisho kabisa, wewe umeona vita na umeona sasa hivi mpo chini ya M23.
Vita
Tanzania tunaenda kufanya uchaguzi mwezi wa 10 mwaka huu.
ndio.
Kama mwananchi wa Kongo ambao umeyaona yote hayo, ungeweza kuwashauri nini wa Tanzania?
Kwanza sema changamoto sehemu yangu ili nipane idea yangu, sijui wa Tanzania wakati mtafanya uchaguzi mnachaguaga nini? Huku Kongo watu wanachagua vitenge, watu wanachagua chumvi, watu wanachagua kofia, na ndio hivyo vinavyoua nchi. Unaona tangu vita ianzie mzee, tangu hii vita ianze, wabunge tuliowachagua wako Kinshasa mpaka leo wanapokea. Maskari zetu wamekuwa kama mambwa mwitu porini, hawajui hata nani atawaokoa. Si unaona? Wakati najua mimi navyojua mzee, navyozani, Si unaona mambo ya vita, si M23 iko Goma. Joseph Kabila alifika Goma, M23 haikumfanya, haikumuua. CICR, UNHCR, si ndio? Wako hapa Goma wanafika. Unaelewa? Nimetaka maanisha nini? Mimi navyozani wale wanabunge wakikaa, si ndio kazi yao? Wanasema tunachagua, tuko watu 10, tunachagua watu 5 wanaenda Goma kuongea na M23 ajili ya wabunge wetu, wananchi wetu. Maana unaona vita inaanzaga na risasi, lakini inaisha kwa maneno, mapatano ni masemi, miandiko, si ndio? Wale wakija huku, mfano wanaketi na M23 wazee, tunajua mlikuja huku mumefanya vita, sasa nini ndio inaweza kuwa suluhisho ili vita iishe? Unaelewa? Mimi nadhani M23 haiwezi ikawaua, watawajibu. Nyinyi vita ili tuwajibu, mtuitie fulani, muongee na fulani, anajibu sahihi. Maana unaona haya mambo ambayo nchi na M23 wako naenda tuseme Doha, Qatar, unaona wanaenda Marekani kuongea, wanaweza akamalizia hata hapa. Hizo ni kazi za wanabunge, unaona hizi ma East Africa Community zinaweza zikasaidia, ndo hizo kazi zote. Sasa wanabunge wametuacha, lakini after tena watakuja. Sasa kwa ajili ya swali yako, Watanzania wanaonisikia, Mtanzania mwenzangu, munasemaga vita nani Nay wa Mitego aliwaimba se hivi, mnaijua vita? Uliza Libya na Kongo mpaka leo wanajuta. Ndiyo tunajuta, ni ukweli, aliongea ukweli. Sasa huo mstari uwafundishe, msije mkachagua mtu ambaye ana hiyo kiu ya mali.
Kiu ya ukiona tu rais ama waziri anaanza tia mdogo wake, kaka yake, dada yake, eti huyu amekuwa sekreta wangu, mwanze jua mnaenda kwenye vita.
Mm.
Maana utawala unachangiwa. Utawala ni huyo jirani wa kule na mimi tunatawala. Ikiwa utawala wa nyumba yetu imekuwa ukoo na jirani wataleta vita, kwa nini huyo ndo anakula hizo dhahabu yeye mwenyewe? Wacha na sisi tuzichukue pia.
Mm.
Wachague fresh, wakuwe makini na wakuwe na ubunifu, wachague vision ya candidate, wasichague vyombo ama vitu ambavyo candidate atawapa. Maana unaona Kampala mzee,
Mm. Mm.
Kampala nilikula na mie rushwa ya mtu ambaye iko kwenye kampeni.
Afrika, nini kilitokea?
Sisi tunatembea, tumeenda sitembea, tunaenda relax.
Okay. Mkongo amekula hela ya kampeni Uganda. Yaani ni kwamba walikuwa wanachukua zinagawiwa bure au?
Ndio walikuwa hawana pesa bure. Mimi napita, wananiambia huyo ni mwanabunge, iko anaongea na watu. Nikasema wacha na mimi nikae.
Mm.
Nikakaa. Mwanangu nje bareko na mimi kale sebo, nawe nje bareko, ndio hivyo wanapana salamu huko. Sasa nyie mtanichagua, sitaambia brother, we don't understand Uganda, we know only English. Unafata?
Yeah.
Akasema, yo, so bro, brother, you have to tell your brothers, your friends. Unaona? Akatuelewesha kuwa sisi tutaambia marafiki zetu kwamba ni yeye ndo chaguo inayofaa. Mimi si nimeishi Kongo mzee, mimi nikamwambia mzee pesa.
Mm.
Sio kwa bure. Mimi nitafaa kampeni umenilipa.
Yeah.
Unaelewa mzee?
Yeah.
Tukachukua pesa, wakagawana pesa. Mimi nikasema sasa huyu jamaa ananipa pesa hanijue, sijasikia amesema nini, simuelewi hata. Hivi ndio hivi tu tutakuwa tukichagua Afrika? Hapana. Unaelewa? Kumbe Mtanzania anayenisikia asichague rais fulani sababu rais ameahidi kwamba mimi nitajenga barabara, mimi nitajenga shule.
Yeah.
Ile sio kazi yake. Mwanabunge hajengi shule, mwanabunge hajengi barabara, mwanabunge anatetea raia, anaongea. Kazi ya mwanabunge ni mdomo.
Mm.
Kama mimi siku zinazokuja tukipata nafasi nitagombea.
Ah, wow.
Mimi
Amen. Mwanaharakati.
nitagombea.
Asante. Asante.
Siku zinazokuja na nina ile ndoto nikipata nafasi nitagombea.
Mm. Ase, kila laheri mzee meneja Mwafrika, kila laheri kwenye hiyo ndoto yako kugombea, kila laheri pia kwenye ndoto yako ya kuanzisha vipaji vipya hapo Goma. Na karibu sana Tanzania, na naamini tukipata nguvu nadhani utakuja siku moja kumleta huyo jamaa aje asalimie huko kwetu pia.
Asante sana mzee, asante, nashukuru sana, nashukuru madini.com, nyie ndo mnanipaga nguvu, mnanipa uwezo na ujasiri ya kujiamini tena, na niwaombe tu mzidi kutukumbuka.
Mm. Mm.
Hali sio fresh kwa sisi ambao tulipoteza biashara zetu. Right now sina kazi nikisema ukweli, lakini tuna force tu, tunajitahidi na nishukuru watu wote ambao wako na nisupport, maana niligonda muda ambao umepita.
Mm. Mm.
Hizi shafu zilipotea, shafu ziliisha, lakini ninavyojiona hapa naanza rudi, niko fresh.
Mm. Mm.
Asante kwa Mungu.
Pamoja sana jamani, kwenye round up ya hii tukutane East Africa Radio saa 9 alasiri hadi saa 10 Jumamosi hii hapa na meneja Muafrika. Asante na subscribe madini.com, taarifa na maarifa.
LiveNaGee.